Shirika la INTERPEACE Kenya pamoja na kamati inayoshughulikia masuala ya amani nchini NSC na tume ya uwiano na utangamano nchini imekita kambi katika kaunti ya Marsabit kwa ziara ya siku 4 kwa madhumuni ya kutafuta suluhu ya utovu wa usalama unaoshuhudiwa katika jimbo hili kwa muda mrefu. Kulingana na Hassan Ismail, mkurugenzi wa shirika la INTERPEACE Kenya lenye makao makuu yake jijini Geneva, Uswizi na kuwa na amani ni juhudi za wenyeji na wala sio wageni kutoka kaunti nyingine au mataifa mengine yanayoweza kuleta amani baina ya jamii. Akirejelea juhudi za shirika hilo katika kaunti ya Mandera, Wajir, Pokot katika juhudi za kuleta amani kati ya jamii, Hassan amesema kuwa mswada wao umesaidia sana kurejesha maisha katika hali yake ya kawaida, hivyo kuomba wenyeji kushirikiana na wao.
Na tumeshirikiana pamoja na timu ya NSC, NCIC, county government, national government, na kwa madhumuni ya kushirikiana na hawa kuona ni namna gani tunaweza kuungana kuleta mpango ya kufanya amani. Itikadi zetu ni ya kwamba amani haiwezi kuleta kama kutoka nje. Amani lazima ikuzwe katika wakazi wa Marsabit, kwa sababu sio kitu kama relief ambayo unaweza weka kwa gari utoe pale ingine uanze kuwapatia watu.
Taifa linapokaribia mwaka wa uchaguzi wa mwaka 2022, shirika hilo limehofu huenda joto la kisiasa ukaziba juhudi zao, japo ameahidi kutokufa moyo hadi mwafaka utakapopatikana.
Siasa haiwezi kuleta amani. Siasa haiwezi kuleta maendeleo. Ni amani inaweza kuleta maendeleo, kwa sababu hata anaweza kuwa na fikra tofauti ya kisiasa, ya kikabila, na hayo yote ni chanzo za kuleta watu chini na haziwezi kusaidia watu. Na tunaomba tu Mungu atusaidie.
Kwa upande wake, Hassan Guyo ambaye ni naibu mkurugenzi wa kamati ya amani na ushikamano kaunti ya Marsabit amekariri mchango na uwezo wa shirika hilo kuleta amani baina ya jamii zinazozozana humu nchini.
Wameweza kuleta amani sehemu kama West Pokot, ambao jamii ya wafugaji kama sisi wanapigana pia huko. So tumeonelea kama wanaweza kufanya wameweza kuleta amani za kudumu huko, hapa kwetu pia wanaweza jaribu kutusaidia.
Kaunti ya Marsabit imekumbwa na machafuko na utovu wa usalama huku watu watano wakipoteza maisha katika kipindi cha siku 7 zilizopita, ya hivi karibuni ikiwa ni mauaji ya mfanyikazi wa kampuni ya Coca-Cola kwenye barabara kuu ya Marsabit Isiolo kati ya eneo la Hula Hula na Parkishon. Jillo Dida nikiripotia Shajara ya RADIO JANGWANI.